Leo ngoja nikwambie jambo moja la msingi sana ambalo litakusaidia katika maisha yako na litakuongezea productivity katika maeneo mengi ambayo utakuwa unafanya kazi au unawekeza katika maisha yako. Yaani katika maisha ni muhimu sana kuhakikisha unajenga mahusiano mazuri na watu wanaokuzunguka. Yes, hiyo ndio network. Lazima ujifunze kutengeneza proper network ambayo itakusaidia kukua, kustawi, lakini pia na kile kipindi ambacho utapitia changamoto mbalimbali katika maisha yako. Maisha na mafanikio yetu tunahitaji watu. Iwe unahitaji kufanikiwa, unahitaji watu. Lakini pia vile vile hata katika kufeli, kushindwa, kukata tamaa na kupoteza focus, unahitaji pia watu. Kwa hiyo jitahidi uweze kuangalia katika maisha yako, katika growth yako, katika vision zako, mission zako, malengo yako ya kila siku. Angalia ni jinsi gani unatengeneza mahusiano mazuri na watu wengine wanaokuzunguka. Na usianzie mbali, anzia kwa wale watu wa karibu ambao uko nao kila siku. Anzia kwa mwenza wako, angalia unajenga mahusiano gani. Angalia marafiki zako, ndugu zako, angalia wafanyakazi wenzako, kwa sababu network is very important for successive personal development. Kwa hiyo usipojenga mahusiano mazuri katika maisha yako, utaishia kuwa mtu ambaye una low productivity, utakosa watu wa kukuinua, utakosa watu wa kusupport vision zako, utakosa watu ambao kesho watashindwa kukutangaza. Kwa hiyo jitahidi kuweza kujitathmini kuanzia sasa, ili uweze kujua katika maisha yako ya sasa, jinsi unavyoishi, ni mahusiano gani unatengeneza mazuri na watu wengine, ili kesho yaje yawe fursa ya kuweza kukufikisha sehemu nyingine. So make wise decision, remember, cherish your network, boresha mtandao wako mzuri, boresha mahusiano yako, na bado una nafasi kubwa ya kufanikiwa, na anza sasa na usichelewe. Be the change of yourself.